Kwa kurejelea mifano mbalimbali, thibitisha namna ndoa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha zimemulika uhalisia wa jamii za Kiafrika. Alama 20. Kulingana na jamii katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, mwanamke anapoolewa anahitajika kuanzisha familia na mumewe. Anatarajiwa kujifungua watoto wa kike na wa kiume. Katika ndoa ya Sara na Yona, tunafahamishwa kuwa wanajamii walisema na kuwatafuna kama chingamu, huku Yona akiitwa gumba na Sara kuitwa tasa. Hii ni baada ya kuona na kukaa kwa muda mrefu bila kujaliwa na mtoto. Ukurasa wa 6. Ni wazi kwamba ndoa ya Yona na Sara imenyimwa hadhi katika jamii kwa kukosa mtoto wa kiume. Ni ukurasa wa 7. Kulingana na kisasi cha Chana, mke anatarajiwa kujifungua watoto wa kike na wa kiume, hasa wa kiume. Ndoa ya Yona na Sara inasutwa na kukejeliwa na wanajamii kwa kukosa mtoto wa kiume ambaye aliaminika angekuwa mrithi wa Yona. Ukurasa wa 8. Wanajamii walimtaka Yona kumuoa mke mwingine ambaye angemsalia watoto wa kiume. Kulingana nao, Sara alikuwa ameshindwa kumsalia Yona mtoto wa kiume. Unyanyapaa huu ulimsukuma Yona kuupokea ulevi na kuanza kumpiga Sara kipigo cha mbwa kwa kuwa hakumsalia mtoto wa kiume. Ukurasa wa 6, ukurasa wa 9 kumradhi na 10. Ni wazi kuwa ndoa ya Yona na Sara imenyimwa nafasi na hadhi katika jamii kwa kukosa mtoto wa kiume ambaye angedhaniwa na kuaminika kwamba angekuwa mrithi wa familia ya Yona. Ndoa pia imesawiriwa kama kitu chema ingawa chenye changamoto zinazoweza kuvumiliwa. Sara anasema kuwa ndoa ni uvumilivu na wala sio watoto, na hakuna ndoa isiyokosa doa. Sara anaivumilia ndoa yake na Yona. Anavumilia kuchapwa, kudharauliwa na kudhulumiwa. Sara anamvumilia mumewe hata baada ya dhiki hizo. Fauko ya haya yote, anamshauri Neema aivumilie ndoa yake na Punju. Vilevile anamshauri Asna kumtafuta mume aolewe. Kumbuka kwamba alikuwa anataka anunuliwe leso. Aha, ukurasa wa 33 na ukurasa wa 67. Ndoa huakisi swala la malezi. Yona na Sara wanaonyesha malezi kwa kuwalea mabinti wao. Sara anawafurahia watoto wake na kujitahidi kuwalea ipasavyo. Ndoa ya Neema na Punju ni kisasi cha leo. Wamesoma, wamehitimu na wameajiriwa na kuanza familia yao. Wanashirikiana katika masuala ya matumizi ya pesa. Punju anashughulikia majukumu ya familia yake na Neema ameruhusiwa kutumia mshahara wake kuwasaidia wazazi wake. Ndoa katika tamthilia hii imesawiriwa kama uhusiano unaofaa kuleta heshima na uvumilivu. Punju anamlalamikia Neema kwa kukosa kujulisha kuwa mama mkwe wake anarejea kijijini bila yeye kujulishwa. Swala hili linakera sana Punju na kumwona Neema kama asiye na heshima. Ni katika ukurasa wa 48. Neema anasisitiza kuwa amempa mumewe heshima ya kutosha. Kumbuka bado ni ndoa. Ukurasa wa 49. Jambo la ndoa limesawiri majukumu ya mke na mume. Katika ndoa ya Punju na Neema, mume hana majukumu ya kulipa karo, kulipa kodi ya nyumba na majukumu mengine. Jambo hili linaonyesha kuwa Punju ni mume aliyewajibika. Kwa upande mwingine, Neema ana jukumu la kuwatunza wazazi wake. Katika ndoa ya Sara na Yona, Yona anasawiriwa kuwa na jukumu la kuwasomesha wanawe. Hata baada ya Sara kwenda mjini kwa ajili ya matibabu, Yona anachukua majukumu nyumbani kama vile kushughulikia mifugo na kuondoa mtama shambani.
Katika mwisho wa tamthilia, Yona anamwahidi Sara kuwa atayachukua majukumu yote kama mumewe na atamshughulikia katika kila hali. Yona pia anaonyesha kuwa na jukumu la kumjuza Sara kuhusu mikutano ya vyama vya kina mama. Ndoa pia imesawiriwa kama jambo lililojaa bugudha. Kulingana na Asna, ndoa ina mateso na imejaa masharti mengi. Asna anaona ndoa ya dadake Neema imejawa na matatizo yasiyoweza kuvumilika. Anasema kuwa Bunju ni mchoyo na asiyetaka kumsaidia mtu. Katika ukurasa wa 33 na 45, Asna vilevile anaiona ndoa ya wazazi wake kama iliyojawa na mateso. Anamweleza mamake kuwa amedhoofishwa na mateso aliyoyapata katika ndoa yake. Ni katika ukurasa wa 53. Hali hii inamfanya Asna kusawiriwa kama msichana anayetaka kuyajenga maisha yake bila mume. Ndoa ya Yona na Sara imesawiriwa kama ndoa ya kisasi cha jana. Inaonyesha matarajio ya ndoa kulingana na jamii yao, kwamba katika kila familia wanafaa kupata mtoto wa kiume atakayekuwa mrithi wa kila familia. Ndio maana unapata Sara pale anamwambia Yona aje, fimbo ya mzee hurithiwa na mtoto wa kiume. Asante na kwaheri.